Walikuwa wakisubiri zamu yao waanze kazi usiku wa kuamkia leo kama ilivyo ada, na kwao ilikuwa ni siku nyingine ya kawaida kwenye kizuizi kilicho kwenye barabara kutoka Emali kuelekea Oloitoktok. Wasilojua ni kuwa mauti yalikuwa yakiwasubiri.
Ile gari ndogo ile ikaja ikapita na hiyo kibanda moja kwa moja. Maafisa wote karibu wote walikuwa ndani ya hiyo kibanda. Asilimia kubwa unaona wamevurutwa mpaka kule.
Inadaiwa kuwa walikuwa ndani ya kibanda kimoja kando kando ya barabara hiyo wakati gari moja la kibinafsi aina ya saloon lililokuwa likiendeshwa kwa kasi lilipogonga kibanda hicho baada ya kukosa mwelekeo. Maafisa watatu walifariki papo hapo, huku mmoja akiaga dunia leo asubuhi katika hospitali ya Kilome alikokuwa akitibiwa.
Nilipigiwa simu na mwenzangu jirani amefika mbele yangu, nikakimbia nikakuja hapa, nikakuta mwili tatu askari ambayo wamekufa, na nimekuta pia hiyo gari ambayo iligonga, kwa sababu vile nimejaribu kuulizia nikaambiwa imegongwa na hiyo gari. Gari ilikuwa kwa mbio ya kazi na ilitoka upande wa Loitoktok.
Dereva wa gari hilo amekamatwa, huku watu saba waliokuwa garini humo, mwanamume mmoja, wanawake wanne na watoto wawili wakilazwa katika hospitali ya Kilome. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.